Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi kwa majina ni Pastor Abraham Kipruto kutoka kanisa la AIC Lingway na AIC Muskut, na ninashukuru Mungu kwa kutuwezesha tuweze kukutana pamoja nanyi siku ya leo. Tangu wiki uliopita ambao tulikuwa tumesema ya kwamba tuweze kukutana kwa majaliwa ya Mungu, na tunaona ya kwamba Mungu ameweza kuwa pamoja nasi. Ningependa kuwakaribisha ndugu watazamaji, karibuni tena katika ibada yetu ya Jumapili siku ya leo. Nasema ya kwamba Mungu aweze kutuongoza na aweze kuwa pamoja nasi jinsi alivyo amekuwa vyema na amekuwa pamoja nasi tangia wiki uliopita mpaka siku ya leo. Karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Mada yetu ya siku ya leo tunasema ya kwamba ni how to face your storms with the assurance of victory. Ni jinsi ya kukabiliana na mawimbi ukiwa na uhakikisho ya ushindi. Na tunasema ya kwamba Mungu ndiye anayetushindia nia kila wakati. Najua ya kwamba wewe umekabiliana na mambo mengi katika maisha, umekabiliana na changamoto, umekabiliana na mawimbi. And I know there is a time ambao tunasema ya kwamba ningeweza kukuuliza pia, is there a storm in your life that you are facing and you have no clue how you are going to survive? Je, kuna wakati ambapo umepitia katika mawimbi na hukujua jinsi ya kuweza kukabiliana nayo? Now, I remember when I was about 10, asking my mother why were people in the church talking about overcoming storms. Kuna wakati ambapo mimi ningeweza kuuliza mama wangu wa kiroho ni kwa nini watu wanaongea jinsi ya kushinda mawimbi. Lakini but I wanted to know exactly what they meant. Nilikuwa nataka nijue walikuwa wanamaanisha nini hasa. Na alipokuwa ananieleza akaniambia ya kwamba sio mawimbi ambayo tunasema ya kwamba ni kutoka kwa mto ama kutoka kwa mtoni. Jinsi wakati huu hata kuna mvua nyingi, tunajua ya kwamba kuna mawimbi ambayo pale mtoni na kuna mawimbi ambayo tunajua ya kuleta hasara, na hata katika maisha yetu kuna mawimbi ambayo pia inaleta hasara. So kabla hatujaweza kusoma neno letu la siku la leo ambayo itatoka katika kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 35 na kuendelea hadi 41, wacha kwanza tuweze kuomba. Mungu, tunakushukuru kwa wema wako, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Mungu, tunasema tunainua jina lako tukisema ya kwamba tunapoenda kusikiliza neno lako kuhusu kushinda mawimbi ama kutoka katika ushindi kwa mawimbi, Mungu utakuwa pamoja nasi. Tunajiweka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Kwa hivyo nitaweza kusoma neno la siku la leo katika jina la Yesu Kristo ambaye tunapata katika Marko mlango wa 4 mstari wa 35 hadi 41. So ikasema hivi, Yesu anaamuru dhoruba itulie. Jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Vile vile mashua nyingine zilimfuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka, akaukemea ule upepo na kuamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, ukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinamtii? Kwa wakati huo, ndugu msikilizaji, ni kwamba wanafunzi hawakuwa wamemuelewa Yesu ni nani. Walikuwa pamoja na yeye, walikuwa wametembea pamoja na yeye, walikuwa wakila na yeye, lakini kwa wakati huu hawakuweza kumtambua huyu ni nani. Hapo wakati Yesu alipokiingia katika mashua ile, aya mwenyewe akaingia katika sehemu moja na akaweza kutulia pale na kulala. Wanafunzi walipokuwa wanasafiri, mawimbi yakatokea, na mawimbi yalipotokea ukawa mkali mno, mpaka ikabidi waweze kumwamsha Yesu ili aweze kuangalia na kukabiliana na changamoto hili. So tunaangalia mambo hii na tuna mambo manne ambayo leo, siku ya leo, nataka niwaelezee.
Kuna jambo moja ambao tunasema ya kwamba sleep on it. That is point number one. Lala katika mawimbi. While the storm was raging, Jesus was sound asleep in the stern of the boat. He was getting such great sleep, even the raging storm could not wake him. He was knocked out. I am not indicating that you can avoid your storms by sleeping through them. Wakati huo nimesema ya kwamba Yesu alipokuwa ameingia katika mashua, akaweza kwenda katika sehemu moja na kulala, na alipokuwa amelala pale, tunasema ya kwamba hata hakuweza kusikia wakati mashua ilikuwa imetingizwa na mawimbi ilikuwa inatingiza mashua, na ilipofika pale Yesu Kristo akaangalia na kuona ya kwamba je, wanafunzi wameona ya kwamba mbona huyu jamaa haamki? Ndivyo wakati huo wakaweza kumwamsha Yesu na kumwambia ya kwamba kwani hausikii jinsi ambavyo mawimbi yamekuwa mkali? Then Jesus knew the situation. Yesu alijua shida ambayo iliyoko. Si kwamba ati alikuwa amelala, lakini alikuwa anaelewa ni nini ambayo ilikuwa inaendelea. But he wanted to see how the disciples will respond. When I say we sleep on it, I mean approach your storm with calm mind. Seek God in prayer. Open your ears to listen and immediately obey his direction. Ninasema ya kwamba wakati ninasema ya kwamba lala katika mawimbi, ninamaanisha ya kwamba kabiliana na mawimbi na akili ambayo imetulia. Kabiliana na tafuta Mungu sana kupitia kwa maombi, na pia fungua masikio yako usikie ni nini Mungu anakuambia. So katika wakati huo wa mawimbi, wakati ambapo kama wiki jana nilikuwa nimesema ya kwamba wakati ambao umekabiliana na mawimbi ama changamoto katika maisha, usipige ama usijikasirikie ama usikasirike, lakini nasema ya kwamba approach with calm mind. Yaani wewe uweze kukabiliana naye na mawimbi haya na mawazo ambayo ni matulivu. Jambo la pili ni kwamba speak to it. Nena juu ya jambo hilo. Jesus did not run and hide from the storm. He spoke to it. Tunaona ya kwamba Yesu hakukimbia ama hakutoroka hii mawimbi, lakini alinena juu ya mawimbi hayo. Aliambia ya kwamba simama ama tulia, na mawimbi ikatulia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wakati ambapo mawimbi yamekuja, nena jambo juu ya mawimbi haya. So he told the storm, peace, be still. And the storm ceased. Tunaona ya kwamba aliambia tulia, na kukawa na tulivu, na mawimbi ikasimama. So if you have a personal relationship with Jesus, you have the authority to speak to your storm with confidence and victory. Wakati ambapo uko na uhusiano na Yesu mwenyewe, uko na hiyo authority ama tunasema uko na mamlaka ya kuongelesha mawimbi na itaweza kutulia. So stop right where you are and speak to your storm. Simama mahali ambapo ulipo na uongee, unene na mawimbi. So he spoke to it. Kwa sababu aliongea na aliweza kunena juu ya mawimbi, iliweza kusimama. So I don't mean kusema ya kwamba, I don't mean that when you speak your storm will immediately cease. You may have to endure through more severe rain storms according to his word. Believe what you speak and act in faith, then victory over your storm is possible. Yaani ya kwamba tunasema ya kwamba wakati ambao tunasema ya kwamba nena na mawimbi, haimaanishi ya kwamba itakoma kwa wakati huo, lakini unaweza vumilia wakati ambapo mvua unavyoendelea mpaka wakati ambapo mvua itakapotulia. Tunajua ya kwamba wewe utaweza kushinda kwa imani na utaweza kuwa mshindi na utaweza kutoka katika mawimbi. Jambo la tatu tunasema ya kwamba surrender control of it. Just surrender control of it. Ujiachilie. So the disciples knew they were out of their league dealing with this raging storm.
Wanafunzi walijua ya kwamba hawawezi, so they had to surrender to Jesus. Wakamwambia ya kwamba Jesus, hapa kuna mawimbi, there is storm. Kwa sababu hiyo hawakuweza kukabiliana nao, na waliona ya kwamba hawa hawana huo uwezo, ndio wakarefer kwa mtu ambaye waliona ya kwamba ana uwezo ya kufanya jambo hilo. So they knew if they did not get help, the storm will take them out. They went and got Jesus, the storm killer. Yeye hawa waliendea Yesu ambaye tunasema ya kwamba yeye ndio mwenye kutuliza mawimbi, yaani Bwana ambaye anaweza, yeye ndio mwenye kuangamiza mawimbi. So if you are dealing with storm that seems unconquerable, you will need someone bigger and more powerful than you. Wakati ambapo unakabiliana na mawimbi, lazima ujue ya kwamba unahitaji mtu ambaye ana uwezo ya kukabiliana na mawimbi hayo. Na huyo wanafunzi walijua ya kwamba yule ambaye anaweza kukabiliana sio sisi, bali ni Yesu Kristo. Who else is better to surrender your storm to than the God of the universe? He will provide everything you need for victory. So ni nani mwingine ambao unaweza kumpea shida hii aweze kukabiliana naye isipokuwa Mungu ambaye aliumba ulimwengu, dunia na ulimwengu. Kwa sababu hiyo yeye ana uwezo, kwa sababu yeye ndio muumbaji hayo. So ana uwezo juu ya mambo hayo. So tunaona ya kwamba ni lazima usimame katika jambo hili na uweze kuongea na mwenyewe ambaye anaweza kukabiliana na jambo hilo, na hata sisi tukiwa kama wanadamu tujue ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kukabiliana na mawimbi. Jambo la nne ni kwamba survive through it. Ni lazima pia uweze kuvumilia ama kuwa mtu ambao unakabiliana naye mpaka mwisho. So through fear and doubt, the disciples survived through the storm because they knew whom to call on. Hawa wanafunzi waliweza kusimama katika mawimbi kwa sababu walijua ya kwamba ni nani ndio anaweza kukabiliana na mawimbi hayo. So you can survive through your storms if you trust the one who can walk in and through you. Ni lazima uweze kujua ya kwamba utaweza kuvumilia hadi mwisho ukiwa unajua ni nani ambaye unamtumikia. So ukishajua ni nani ambaye unamtumikia, basi hapo ndio utaweza kukabiliana na yule ambaye anaweza kufanya kuangamiza hiyo mawimbi, kwa sababu yeye mwenyewe, yeye peke yake ndio ana uwezo wa kufanya jambo hilo. So God will empower you to survive through your storms with such grace that when you come out you will look as if you had never been through a storm. Wakati ambapo utatoka katika changamoto hilo, wakati ambapo wewe mwenyewe umevumilia, na tunasema unakuwa survivor, yani ni mtu ambaye wewe umeponea katika hiyo mawimbi, utaweza kuelewa ni nani ndio amekutoa huko. Utaweza kujua ni nani ndio amekupeleka kwa njia bora, kwa njia tulivu, mpaka ukaweza kushinda mawimbi hayo. So get ready to face your storms with the expectancy that you are going to make it through. But until you do know that you are covered and protected. Kuwa tayari kupitia katika mawimbi haya. Na wakati huu tunajua ya kwamba sisi tunapitia katika mawimbi. Tunajua ya kwamba hata kila kitu imenyamaza. Hakuna kanisa, hakuna kusema ya kwamba kwenda katika ile jengo la kuabudu. Lakini hii ni wakati ambapo inaonekana kama ni giza. Lakini Mungu anangojea na ametuandaa ya kwamba tuweze kukabiliana na mawimbi hayo kwa muda usiokuwa mrefu, tutaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ataweza kutupeleka through na tutashukuru kwa sababu hiyo. Baada ya kushinda tutajua ni ya kwamba sisi tumelindwa na yule ambaye ametulinda hakuna mwingine isipokuwa Mungu. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza fanyika hata wakati ambapo janga hili ambayo liko katika nchi itakapokoma.
Kuna mambo mawili ambayo inaweza fanyika, ya kwamba wale ambao hawakuwa wanamjua Mungu wanaweza kutafuta uso wa Mungu na waweze pia kuja kanisani baada ya jambo hili. Na kuna wale ambao walikuwa pia katika kanisani wanaweza, kwa sababu wameenda nyumbani na wameanza kuwa baridi, hawakuwa wanaendelea. Unaweza shangaa hata wakati ambapo janga hili litakapokwisha, watakuwa wameenda na mawimbi, na wale wapya ambao walisurvive hii mawimbi ndio watakuwa watafaulu katika maisha hii. Ndugu msikilizaji, wewe badilisha maisha yako. Umesimama wapi? Angalia ya kwamba Mungu vile umesimama, angalia ya kwamba usitikizwe kwa sababu ya mawimbi. Angalia ya kwamba usiweze kubebwa na mawimbi yaliyomo katika nchi kwa sasa. Mpaka wiki ijayo, Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwainua mpaka tutakapoonana tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na kabla hatujaondoka, wacha tuweze kuomba. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Ni asante kwa sababu ya wakati huu. Ni asante Bwana kwa sababu ya uwepo wako na upendo wako. Uwe pamoja nasi mpaka tutakapokutana wiki ijayo. Tutakushukuru na kuinua jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Mungu awe pamoja nanyi ndugu wasikilizaji, na aweze kuwalinda katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.